Kabisa na
Za masiku mengi.
Yaani mimi niko poa kabisa.
Nimefurahi kukuona actually.
Na mimi nimefurahi kuwaona.
Yeah, Festival of Praise. Unategemea kitu gani kutoka kwenye hili tamasha la leo?
Huyu jamaa anaitwa John Lisu ni mtu fulani ambaye mimi napenda kazi zake. Kwa hiyo huko ndani naenda kutegemea vitu vikubwa sana, kusifu na kuabudu. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Snatch, kila mtu anajua shughuli yake. Umeona, unaona watu ambao wamekuja wengi sana. Kwa hiyo huko ndani ni kusifu na kuabudu. Ya, ndo anachokitegemea.
Yeah. Let's talk a little bit kuhusu revolution ya fashion, mitindo pamoja na mavazi haswa kwenye upande wa gospel. Miaka ya zamani na sasa, wewe kama mbunifu wa mavazi unaweza ukalizungumziaje hili swala?
By the way umewambia mimi ni designer. But sasa hivi kwenye kuvaa, kusema ukweli, watu wanajitahidi sana. Watu wanajitahidi sana sana sana. Yaani sasa hivi hatutumii nguvu na watu washajua vitu vizuri ni gharama, kwa hiyo wakija wanakuja wamejipanga. Hamna tamasha sasa hivi watu wanafanya hawajavaa vizuri na kuvaa style ambazo nzuri. Yeah. Kwa hiyo tuko kwenye level nzuri sana sasa hivi. Yeah.
Tutegemee nini kutoka kwako?
Kitu ambacho inabidi mkitegemee tena mwaka huu kwenye gospel, sasa hivi nataka nianze kuandaa events ambazo zitakuwa zinaonyesha style tofauti tofauti, na hizo style zikishaonyesha mimi nitakuwa na sitoziuza kama wenzangu wanavyofanya, nitakuwa nazitoa tu. Mtu ana concept yake na mpa ile anaitumia. Ndio kitu ambacho nataka nikifanye sana sasa hivi. Mwaka huu kabla hujaisha lazima nifanye hivyo, kwa sababu watu wengi wakija wanakuja na style zao kichwani, tunaweza tukafanya hichi, anakutumia, unaweza kufanya hichi, lakini sasa hivi nataka niandae mwenyewe kazi zangu, niwe na nawapa watu ambao wanakuja kufanya kazi na mimi.
Okay, have a nice one.
Thank you so much.
Okay, I appreciate it.
Ah.